Hili linaweza likawa ni pigo kutoka kwa lebo ya WCB inayoongozwa na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kwa kile kilichoweza kuzungumzwa kwa urefu zaidi, Zuhura mtoto Zuchu ameamua kuandika barua ya asilimia 50 kwa 50 ambayo anajua inaweza ikaleta madhara, lakini pia ana uwezo wa kushtaki licha kwamba pengine yanaweza yakatokea makubwa zaidi kati ya lebo ya WCB pamoja pia na yeye mwenyewe. Sasa ugomvi ama kile kilichopelekea mpaka Zuchu kuonekana kabisa kwamba amekasirishwa na ameamua kwamba liwalo na liwe, kama ni kwamba pengine akipeleka kesi mahakamani na Wasafi wakashinda, basi yeye analijua na ataendelea kumwachia Mwenyezi Mungu, na hiyo ni dalili ambayo ya kuamini kwamba ana uwezo wa kutoka ndani ya lebo ya WCB. Basi nikufahamishe kile kilichokuwa kinajiri ni kwamba kwenye kipindi cha kupitia kwenye lebo ya Wasafi ambacho ni kipindi cha Mashamsham kinachoongozwa na watangazaji mbalimbali zaidi. Sasa kumekuwa na tabia ambayo yeye mwenyewe Zuchu amekuwa hajapendezewa nayo, kitendo cha kupelekea kumdhalilisha zaidi, na amekuwa akiongelewa kwa ubaya, sio ndani ya familia, kwenye kipindi cha Mashamsham. Sasa kwa Zuchu mara kadha wa kadha amekwambia kabisa kwamba yeye alishawahi kupeleka pia malalamiko kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini hakuna kilichotokea zaidi ya kugonga mwamba. Lakini amekuwa akiwaonya na kuzidi kusema kabisa kwamba ni kitendo ambacho sio kwa mara ya kwanza labda kinajitokeza, bali imekuwa ni kawaida kwa kipindi cha Mashamsham kumsema na kumharasi pamoja pia na kumtukana na kumdhalilisha binti Zuchu. Na haijaishia hivyo, bali familia nzima ya Diamond inaonekana kabisa hata Mama Dangote pia na yeye anahusika, kina Esma Platnumz pamoja pia na watu mbalimbali ambao ni moja ya familia ya Diamond Platnumz imeonekana kuweza kuwa katika nafasi ya kuchochea Zuchu aendelee kutukanwa na kusemwa vibaya, kwa sababu tukirejea kwa hivi juzi kati, Zuchu amekuwa akiendelea kutrendi sana baada ya kuzidi kuongelewa kwamba amekuwa aking'ang'ania ndoa kwa Diamond Platnumz, licha kwamba Zuchu unaambiwa hapendwi, na bila shaka imekuwa ni sifa ambayo imeweza kutengenezwa na kipindi cha Mashamsham, na watu wamekuwa wakidai kabisa kwamba Zuchu anamng'ang'ania Diamond na always amekuwa akipambana ili mradi asitoke pale katika lebo ya WCB. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya Zuchu, ameweza kuclarify na kuzungumza kwamba yeye hata kama ni sehemu kubwa kabisa ya Diamond Platnumz kuweza kupokea ujumbe, tena akaandika kwako bosi, kwako Diamond Platnumz, na kuweza kumtagi kwenye mtandao wa Instagram, huku akiweza kuweka lebo ya Wasafi kwamba ni kitendo ambacho bila shaka kwa upande wake yeye hajapendezewa nacho, na ndio maana pia kesi kwake yeye anaamua kuipeleka mahakamani, na hata kama kutokea kwa Wasafi kwamba wao ni kampuni kubwa, wanaamini kabisa kwamba kampuni ya Wasafi itashinda, ila ukweli utabakia kuwa uko pale pale, na kitendo ambacho yeye mwenyewe pia hajakipenda, na yuko tayari kama ni kuachana Diamond ama pia kuachana na lebo ya WCB, kwa sababu yeye anaamini kabisa kwamba kampuni ya Wasafi imekuwa kwa lengo la kukuza kipaji chake na kuheshimu talenti yake, lakini kwa nini vyombo vya habari vingine havimchafui na wala havimtendei yale ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya lebo ya WCB? Hii ni dalili ya wazi kabisa Zuchu kuachana na lebo ya WCB. Kwa hiyo kwa hiki kinachoendelea na hata baada ya kuweza kusoma kwa wale ambao wamepata nafasi ya kwenda kwenye mtandao wa Instagram, je, unaona kabisa kwamba ni sahihi kile alichokiandika Zuchu ama sio sahihi? Na cha muhimu zaidi, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media. Kwa matangazo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0684006225. Hapo kama ndio tangazo lako la kibiashara, basi tutazungumza zaidi. Hii ni Hatuboi Media.